Mbunge wa Rorya. Nataka nimshauri kabisa, na akisikia ushauri wangu atafanyia kazi, asiposikia kwa sababu anajifanya na kiburi, hawezi kufanyia kazi. Ngoja nikwambie tulivyoanza mwaka 2020. Huyu bwana alikuja, hakuna aliyemfahamu, hakuna aliyemfahamu hata moja. Hata mimi sikumfahamu. Aliyefanya nikafahamu huyu ni mwenyekiti wa Rorya anaitwa Ochele Obutu. Ochele aliambia, bwana, safari Girango tumepata ubunge sana. Nyancha nao tuliwahi kupata ubunge. Suba nao safari, kwa sababu tunakwenda sisi hivyo. Suba nao safari tuwape ubunge kwa sababu nao hawajapata ubunge muda mrefu. Na kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Nyamisogoro. Nyamisogoro aligombea muda mrefu sana lakini hakupata. Sasa akasema, bwana, kwa mwaka huu na sisi tutengeneze mtu ambaye anaweza kutusaidia. Nikamwambia sawa. Nikamwambia huyo mtu amewahi kuwa kiongozi wa aina gani nikiwa mwenyekiti wa mkoa? Akasema hajawahi kuwa kiongozi yoyote wa chama. Nikamwambia hamna shida, lakini anaweza kufanya kazi. Nikamwambia ndio. Wakamleta. Nikamuona, nikamwambia sawa, wewe fanya naye huko, atafute kura, akipata mimi nitamrudisha. Na alivyokuja na mimi kwenye kamati ya siasa ya mkoa, tukamteua. Akaenda jina ikaja ikawa mbunge. Na wakati anagombea ubunge, katika watu ambao ubunge wao ilikuwa mgumu kuliko watu wote ni Jafari. Hata huyo anayemsema sasa ni Ongujo, mwenyekiti wa wilaya, alimpinga sio kawaida. Alimpinga mwaka 2020 kuliko watu wote. Lakini sisi ambao Jafari tulimsaidia, tukatumia gharama zetu, Ochele akatumia gharama zake nyingi sana. Na mimi nikawa nakimbia naweka mafuta yangu, naongea na wananchi ili ushinde. Tukamuuza kwa hali ngumu kwa sababu alikuwa fahamiki mkoa, alikuwa fahamiki wilaya Rorya. Tukamuuza kwa nguvu zote. Matokeo yake akaja kututukana sisi sana. Hiyo sio sababu wala haina shida. Lakini nasema nataka nimshauri na nataka nimwambie anapoongea kwenye vilio, hata kama nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, nilikuwa mwenyekiti wa mkoa, nikawa mwenyekiti wa vijana, asiseme kwenye kilio kwamba eti huyu namba 3 namuona naongea. Aache kabisa kwenye hiyo nafasi yake. Aache. Hana uwezo huo juu yangu. Hana. Na jana aliona tulivyoongea, aliona watu walivyonishabikia na watu walivyofurahi na watu wakanishabikia wengi na watu wakanishabikia mpaka yeye ikamuuma. Aliyosema unaweza kuona watu wanakushabikia, kumbe watu wakushabikia. Aliona mwenyewe watu walivyokuwa wananishangilia. Lakini yeye hakuna aliyemshangilia kwa sababu anatembea na gari mbili, anabeba wale washangiliaji, anabeba, anatembea na vijana wengi. Sasa akifika sehemu wale vijana ndio wanasema sawa. Alikuwa anashangiliwa na watu watano, vijana wale ndio wabeba kwenye gari. Lakini sema nyingine, siku yoyote akiwa anakwenda kwenye kilio, asiongee juu ya mtu. Asiongee juu ya mtu. Wale huyu aliyekufa Omolo, sisi tulikwenda kumzika. Na niseme tu kwenye uchaguzi zote, mwaka 2022 Jafari aligonga mtu hapa Buhemba. Hiyo kesi ilitupa shida sana. Na amegonga mtu wakati tuko kwenye kampeni. Na yule mtu alivyomgonga ni kilema mpaka leo kudumu. Ni kilema kabisa. Ni kilema, ukimuona ni kilema mbaya sana. Hiyo kesi ilitusumbua. Alipokwenda hata mahakamani, sisi ndio tulikuwa tunasimamia hiyo kesi. Kwa sababu angekwenda ina maana angepoteza zile ratiba zake za kampeni. Sasa mimi nauliza kila mwaka kwa nini agonge mtu ikifika uchaguzi? Aache mambo ya kwenda kwa washirikina. Washirikina uongeze chochote. Aache kwenda. Ya pili, anapoongea kwenye vilio, tukienda kwenye vilio akiongea asilete jazba. Jazba aliyoongea nayo ni jazba aina yake. Anaongea na jazba, baadaye anasema nawaomba waombolezaji mnisamee kama nimetumia lugha chafu, mnisamee kama nimetumia mambo mabaya. Wanakusamee na umeongea. Watu jana alivyo, yani ni mambo ya ajabu alivyokuwa anasema. Huyu namba 3 namuonya. Sasa Jafari ananionya nini? Ananionya. Hata mkono wangu hauwezi kujaa. Ananionya sasa nini? Ananionya eti ananionya nini? Na washauri wa bunge kama Jafari huyo. Hasa Jafari, sema vitu ambavyo imetengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi unapokwenda kwenye video. Na kushauri hizo vitu ndio vya kusema. Acha malumbano na watu. Sema vitu ulivyotengeneza. Maji jana Godi alimwambia vizuri sana. Wewe ukija humu kwenye vilio, usiache malumbano.
Usilete mambo ambayo hafai, usilete malumbano na mtu. Wewe sema hawa wananchi wanahitaji maji, umetengeneza maji ngapi? Wananchi wanahitaji barabara, umetengeneza barabara gani? Wananchi wanahitaji hospitali, je? Wananchi wanahitaji madawa, umeyaleta? Hayo ndio mambo ya kusema. Je, rais wetu Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kiasi gani? Sasa ukija unalumbana, umemwona namba 3 kwenye kilio una panic. Na mimi kupaniki kwake nilimwambia usitembee na unatembea na walinzi 30 wanakupeleka wapi? Eti hata wewe ulikuwa unatembea na walinzi. Mimi nilikuwa na watu wawili watatu, wasaidizi wangu walikuwa wawili watatu. Lakini anasema sasa unakitembea nao vile. Nilimwambia hao ukitembea nao wanazuia hata wananchi kuja kusalimia, kwa sababu wako wengi mpaka wamepitiliza. Asilete paniki kwenye hizi chama. Namshauri sana hiyo. Ya pili, juzi kile imetokea pale Rwang'enyi, wanazuia watu waliopeleka rambirambi, watu wakarudi na rambirambi zao. Anasema eti namba 3 na kuonya. Ananionya yeye mimi. Ananionya. Mtu hata mkono wangu hapa hajai, ananionya nini jamani? Anaweza kunionya? Unajua shida ni watu kuchukua kwenye, unachukua mtu kwenye pori unamleta kwa kiongozi mkubwa ambaye hajui kanuni za Chama cha Mapinduzi, hajui katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ndio shida hiyo. Hata ukimuuliza anatembea na katiba yupo. Asigawe watu. Mbunge kazi yake. Tumekuwa na Sarungi, alikuwa anajua kukusanya watu sana. Tumekuwa na Marando, hakuleta ukabila. Tumekuwa na Oyombi, hakuleta ukabila. Tumekuwa na Lameck, hakuleta ukabila. Ye mambo yake tu ni mambo ya ukabila, mambo ya kujifanya. Unajua ukishajifanya lazima uanguke kwenye ubunge, kwa sababu unajiona wewe ni wewe, hutaki ushauri, unajiona wewe unakwenda juu. Mimi nataka nimwambie Jafari asipambane na mimi, sisi tunakwenda kwenye uchaguzi. Nilimwambia DC jana kwenye kilio aunganishe watu wa Rorya, tuwe mamoja. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, tunataka rais wetu ashinde, tunataka tupate ushindi wa kishindo. Lakini akiendelea kuleta mgawanyiko hatutakubaliana naye. Baada ya kusema vitu ambavyo rais alifanya, yeye anakuja tu kwenye kilio anaongea kama anavyotaka. Nataka nimwambie yeye ndio namuonya, aseme utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi alivyofanya, aseme mambo ya utekelezaji ambayo rais alifanya. Hizo ndio zinatakiwa. Asiongee kama mtu aliyechomwa sindano. Na pili, nishauri viongozi walio madarakani, hata kama unakunywa pombe usitembee na Kevant kwenye gari. Eti ukiongea mpaka uonje Kevant. Achana na hiyo. Ukionja Kevant itakupeleka. Macho yanakuja yamekuwa mekundu, unadhani kwamba ulikuwa unachomwa sindano ya bangi. Acha eti mpaka unywe ndio utaongea. Inakupeleka wapi? Bwana, sisi wengine tunajua kuongea, lakini kwanza tuzaliwe, kwanza nizaliwe mpaka nalengani hivi, sijawahi kuonja pombe na sitaonja, na sina tegemeo nitaonja pombe. Hata mkono wangu haishiki pombe na sitegemei hata kuonja. Kwanza nitoke tu mama wangu, sitakunywa na siwezi kunywa mpaka kufa. Nikinywa nitamdhalalisha Yesu wangu, nitadhalalisha Mungu wangu. Sasa yeye asiongee anavyotaka. Kila mmoja na imani yake. Imani yangu mimi ni kutokunywa pombe, kutovuta sigara, kutovuta bangi. Sasa yeye akisije kwenye sehemu anaongea tu maneno anayotaka. Mimi namwambia aache malumbano na mimi, aache mara moja. Nilikuwa nimetulia sana safari hii, sitaki kuongea. Akitaka malumbano na mimi nitamtoa kwenye ramani ya siasa.